Yes, hii ni sehemu ya nne, twende nayo. Mlango wa nyumba ile ya msituni ilivunjwa kwa nguvu. Askari watatu waliinuka na kumkamata Mzee Baraka ambaye alikuwa amebaki ameduaa tu. Mama Baraka alikuwa akilia huku akimwangalia mume wake kwa huzuni kubwa. Pastor Elia alifanikiwa kuwaokoa Neema na watoto wengi waliokuwa wamefichwa ndani ya nyumba hiyo. Lakini maneno ya Mama Baraka yalikuwa bado yanamchanganya.
Mchungaji, umekuja ukichelewa kidogo. Kuna siri nyingine kubwa kuliko hii na maisha yako yako hatarini.
Mama Baraka, una maana gani? Aliuliza Pastor Elia. Mama Baraka alimtazama kwa macho yaliyojaa machozi.
Twende nyumbani kwangu, siwezi kuzungumzia hapa.
Asubuhi iliyofuata, kijiji kizima cha Alimauwa baada ya kusikia kuwa Mzee Baraka alikuwa amekamatwa, watu hawakuamini, wengine walilia, wengine walikataa kuamini, na baadhi ya walimlaumu Pastor Elia kwa kuharibu heshima ya mzee wao. Lakini Pastor Elia hakujali maneno ya watu. Kilichokuwa kinamsumbua ni maneno ya Mama Baraka. Walipofika nyumbani kwa Mama Baraka, alifungua sanduku la zamani lililokuwa limejaa vumbi. Ndani yake kulikuwa na picha ya zamani ya daktari aliyeonekana kuwa na zaidi ya miaka 50.
Mume wangu hakuanza mambo haya.
Alisema Mama Baraka. Pastor Elia alishangaa.
Mzee Baraka alikuwa akitii maagizo ya mtu mwingine.
Nani huyo? Mama Baraka alitoa picha moja ya zamani. Ilikuwa ni picha ya wachungaji watatu waliopiga picha mbele ya kanisa la Alimauwa miaka mingi iliyopita. Pastor Elia aliangalia picha ile kwa makini. Ghafla macho yake yakasimama. Mmoja wa wachungaji waliokuwa kwenye picha hiyo alikuwa akifanana sana na mtu anayemfahamu. Alisogeza karibu zaidi. Hapana, haiwezekani, Mama Baraka akamwambia kwa sauti ya chini.
Ndiyo ukweli huo.
Pastor Elia alianza kutetemeka kwa sababu mchungaji aliyekuwa kwenye picha hiyo alikuwa baba yake mzazi. Haiwezekani, baba yangu alifariki miaka 20 iliyopita, alisema kwa mshangao. Mama Baraka alitikisa kichwa.
Hivyo ndivyo ulivyoaminishwa. Ukweli ni kwamba baba yako hakufa, alitoweka.
Unamaanisha nini?
Kabla hajatoweka, aliacha daftari hii. Alisema siku moja mtoto wake angerudi Alimauwa kuikamilisha kazi aliyoshindwa.
Pastor Elia alifungua daftari lile kwa mikono iliyokuwa ikitetemeka. Ukurasa wa kwanza uliandika, ikiwa unasoma ujumbe huu, basi wewe ni mwanangu Elia. Kama mimi sipo, ujue maisha yako yako hatarini. Usiamini kila mtu anayekuzunguka, hata wale wanaoonyesha. Pastor Elia alishtuka. Alifungua ukurasa mwingine. Mtu ambaye amekuwa akiongoza siri hii kwa miaka mingi anajulikana kama Kivuli. Hakuna anayejua sura yake, lakini amekuwa karibu nasi muda wote.
Kabla hajaendelea kusoma, simu ya Mama Baraka iliita. Alipoipokea, uso wake ulibadilika ghafla.
Nini?
Alisema kwa hofu.
Nimekuelewa. Tunakuja sasa hivi. Tunakuja sasa.
Alikata simu na kumwambia Pastor Elia,
Mchungaji, kuna tatizo.
Kuna nini?
Neema ametoweka hospitalini.
Nini?
Na ameacha ujumbe mmoja tu.
Ujumbe gani? Mama Baraka alimpa karatasi ndogo. Pastor Elia aliposoma damu ilimganda. Iliandikwa, ukinitaka mtoto huyo akiwa hai, njoo peke yako kwenye makaburi ya kale ya Alimauwa saa 6 usiku. Usimwambie mtu yeyote. By Kivuli. Pastor Elia alinyamaza, lakini hakujua kwamba nje ya nyumba ile mtu mmoja alikuwa amesimama gizani akiwa amevaa koti jeusi na kofia kubwa. Mtu huyo alitabasamu kwa sauti ya kutisha.
Kazi ndiyo imeanza sasa, Pastor Elia.
Itaendelea sehemu ya 5. Sehemu inayofuata itakuwa siri ya Kivuli na safari ya Pastor Elia kuelekea makaburini, yale ambayo ni makaburi ya kale. Je, nini kitatokea? Je, kuna amani au kuna shida gani? Usikose katika sehemu ya 5 ambayo itakuwa ya kusisimua sana. Mimi ni wako KEBE TZ, msimuliaji wako. Cha kufanya subscribe, like, turn on notification ili kuwa wa kwanza kupata miendelezo. Samahani pia kwa kuchelewa kutoa kutokana na matatizo tu ya kiufundi. Tuko pamoja, kazi iendelee. Asante.